Tena mambo ajabu ajabu hapa. Hii dunia tu. Yaani kuna vitu vingine hatupaswi kabisa kufanyia na watu kama sisi.
Basi kuelewa una maana gani?
Sio nielewi. Mimi nimeshamkabidhi mtoto. Ampeleke hospitalini apone. Atajua namna gani hapa kumponesha. Lakini yule mtoto mimi simchukui. Akishindwa kumponesha basi amle nyama.
Bro, mbona unachanganyia mafaili? Yaani sikuelewi. Kati ya maziwa au tui la nazi? Fafanua basi, unanivuruga, unanichanganya.
Nyinyi si mnaelewa upumbavu? Si mnajua kila kitu hakiwezekani. Sasa yule mtoto mimi nimemkabidhi. Atajua kitu gani cha kumfanya. Sasa akishindwa kumpeleka hospitali, atajua nini cha kumfanya.
Mbona sikuelewi bro? Kwani kuna matatizo gani?
Sio unielewi, si mnafugia upumbavu? Si mnaelewa vitu ambavyo havina maana yoyote. Sasa mimi nimeshamwachia mtoto. Kama akishindwa kumfanya jiweze mtoto wangu aweze kupona, atajua wapi pa kumpeleka. Akishindwa amle nyama, amponeshe, atajua nini cha kumfanya.
Sikuelewi ni nani ambaye unamzungumzia hapa?
Mimi nimeshamaliza. Ila mtoto wangu na hakikisha aje kumleta nyumbani kwangu akiwa mzima.
Manungu kamuvele tipepe sipepe na kutuma umpone mwana wa vene aujendi kwao na kujugwa tondondo tondo ndondo tondo sekuna semutuli na malile na mwana ndondo tondo ndondo tondo sekuna semutuli na malile na mwana Manungu apone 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 mwana wa vene apone aju.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Hapa nani kanileta?
Ulikuja na babako hapa?
Kiuno kinauma.
Kiuno kinauma? Kinauma sana? Basi lala. Lala kwanza, pumzika eh? Pumzika kwanza eh? Na kuandalia chakula eh? Ule. Haya.
Sio na wasiwasi yoyote mke wangu. Wewe tulia, relax, fanya mambo yako vizuri. Kaa enjoy. Yaani usio na wasiwasi yoyote, wewe relax tu. Sawa?
Ni enjoy. Ni relax. Umeondoka mwanangu hawezi hata kutembea. Amekufa au kufanyaje?
Mimi ni mwanangu. Na ufahamu uchungu wake vizuri. Kwa hiyo unajua ninachokifanya. Yaani tukio lote mimi nalijua. Najua kila kitu kinachoendelea. Wewe unajaribu kucheza na familia yangu. Vita ya kwangu mimi umeishindwa, sasa unaamua kumuingilia na mwanangu. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Balamek, mimi ni mama. Mimi ni mama, umeondoka mwanangu hawezi hata kutembea.
Yule mtoto hapo atakuja. Tena atakuja akiwa mzima kabisa wa afya. Si nimeondoka nikiwa nimembeba yule. Atakuja hapa anatembea mwenyewe kwa miguu yake.
Mzima?
Ya. Fanya mambo yako, relax kabisa. Hii ligi ndogo, wala hata vitu visitumize kichwa.
Stai. Stai. Ah, twende.
Ah. Wewe si nimevaa anaumwa.
Anaumwa?
Eh. Na maana sasa hivi kakaangu ashaanza kuwa chizi.
Basi wewe na kakako wote sio wazima.
Ina maana anaanza kuvuta bangi za mchana mchana au?
Twende, mimi namsindikiza huyu. Kaja ndio namsindikiza hivyo.
Basi. Ina maana ameshaanza kuwa chizi ama bangi zake anavutia chooni.
Lamek.
Mama.
Mwanangu, umepona?
Ndiyo mama.
Lamek.
Mama.
Uko sawa?
Basara mama.
Mimi nilikwambia mchezo utaumaliza mwenyewe. Sio maana umeumaliza. Mimi sikuwa na muda kuendelea kukufuatilia.
Sikiliza nikwambie. So hii hapa nimekuonyesha tu. Naweza nikakufanyia chochote kwenye familia yako. Usipotaka ninavyotaka mimi utaingia kwenye anga zao.
Acha nini naye, twende ndani. Njoo mwanangu.
Ina maana hujaniona?
Sijakuona dadangu. Vipi, niambie?
Safi. Pole sana kiukweli.
Kiukweli sipo sawa dadangu. Hili swala mimi linanichanganya sana. Na sijui kwa nini kwangu mimi tu.
Sikiza nikwambie kakaangu. Labda pengine wanawake ambao wanawaleta sio type yako.
Hapana. Sio mara moja hii na wala sio mara ya pili. Ha? Yaani iwe kwangu mimi tu peke yangu. Kwa nini asiwe type yangu? Yaani nitoke naye huko kote tumekubaliana vizuri, afu tukifika hapa nyumbani awe amebadilika tu ghafla.
Kila mwanamke mzuri naamini analetwa na Mwenyezi Mungu. Ipo siku mwanamke mzuri Mwenyezi Mungu atakuletea na utaishi naye kwa furaha na amani na maisha yenu yataenda vizuri tu.
Mimi kuna kitu na wasiwasi nacho kuhusu bibi. Bibi nimekuwa simuelewi kabisa yani. Na pia ukizingatia sio kwenye swala langu la mapenzi. Hata katika swala langu mimi la kimaisha, katika utafutaji wangu imekuwa changamoto pia. Kila sehemu ninayokwenda mimi sifanikiwi. Kila sehemu ninayokwenda sio sifanikiwi. Unafikiri mimi nitaacha kuwa na wasiwasi?
Na pia bibi, mbona bibi mtu mzuri tu, ametulea tangu tupo watoto. Kipindi hiko wazazi wetu hawapo. Leo hii wakufanyia kitu kama hiko na tushakuwa wakubwa kiasi hiki, tuna uwezo kujitegemea? Hapana.
Nimejaribu kuuliza baadhi ya watu. Na watu wanaouliza ni watu tena mtu ambaye amenizidi umri. Wanaambia swala liko katika kizazi chenu nyinyi. Nyinyi wenyewe. Sasa unafikiri hapo atakuwa nani kama sio yeye? Wanaambia swala liko katika kizazi chenu nyinyi. Nyinyi wenyewe. Sasa unafikiri hapo atakuwa nani kama sio yeye?
Wisi huyo. Wisi? Unapita bila kunisalimia. Tatizo nini?
Nisalimia na familia ya wachawi.
Sisi wachawi?
Ah, hamjijui.
Nyie ni wachawi, yani wanga wanga wanga. Familia yani hamueleweki. Tangu jana kadondoka ghafla tu, analetwa kwenu anaumwa, anarudishwa nyumbani mzima.
Yaani sijaelewa mtoto gani ambaye anaumwa. Mbona nimemkuta ni mzima tu?
Unajifanya uelewi. Yaani ninajuta, najuta kuolewa na familia yenu. Mjue naijuta kuingia kwenye familia yenu. Najuta kabisa.
Hivi unachoongea kinatoka akilini au katika moyo wako?
Aha. Kwa lazima ni mwenda wazimu. Nasema najuta kuingia kwenye familia yenu, maana nyie ni wachawi. Mmenishindwa mimi, mmemshindwa Balameki, sasa hivi mnaingia kwa mwanangu. Mnataka kuniua mwanangu? Mnataka kuniuia mwanangu? Nyie ni wachawi. Afu muwe hata na aibu. Muwe na aibu basi, yule kiumbe kawafanyia nini? Anahusika na nyie? Nawachukia. Nawachukia wachawi wakubwa nyie. Familia ishi kila siku vibwenga kila siku. Nyie tu mtamzaa mnaongeleka nyie tu uchawi uchawi. Muone. Na nawachukia. Kamwambia na bibi yako nawachukia. Mbwa nyie. Puh, mmenitoka.
Ndugu huyo.
Kwema.
Kwema vipi?
Salama mzima.
Kwema si wewe.
Salama za masiku ndugu yangu.
Salama si upo.
Mpo.
Vipi? Baba, una mchezo.
Mwanangu huyu wa pili.
Ongea shoga yangu.
Asante.
Una wawili?
Na wawili. Huyu wa pili ani dada yake mkubwa sasa hivi.
Ongea.
Vipi na wewe? Una wangapi?
Mimi Mungu bado hajanijalia, lakini nitapata
Mpaka lini?
Novemba.
Ndugu yangu, mpaka sasa hivi nasubiri nini? Umri unazidi kwenda. Mwenzio na mtoto wa pili huyu. Wa kwanza binti mkubwa anaelekea miaka 12 sasa. Wewe mpaka sasa hivi hata mtoto mmoja hata kukutekea maji huna. Unasubiri nini? Sio saa, umri unazidi kwenda. Na maisha nayo yanazidi kwenda mbele. Zaa au unatoa? Tuambie ni kama unatoa ndugu yangu.
Hamna, siwezi kufanya hivyo. Hapo awali nimekwambia kila kitu ni mpango ya Mungu. Ikifikia wakati nitazaa.
Maana wanawake wa sasa hivi kuzaa wanaona changamoto, sijui wanaona vipi. Lakini ukishazaa mtoto anakuja anakusaidia mwenye. Kama mimi mwanangu wa kwanza vyombo ananisaidia hata kuosha maji, japokuwa sio ndoo kubwa hawezi kubeba hata kindoo kidogo anabeba.
Ndio.
Haya wewe dadangu,
Kiukweli hongera sana. Sana.
jitahidi basi uzae.
Nitazaa wala usijali.
Haya dadangu, tutaonana tena siku nyingine na imani. Na imani ikija kuonana na wewe utakuwa na mtoto sasa. So nije kuonana na wewe tena uko peke yako, una hata mtoto ulombeba. Au unafurahia ndugu yangu?
Oh.
Haya, kwaheri. Siku njema.
Kulikoni? Mimi nimeshika kiuno na wewe unashika kiuno. Mimi nikajua unakoenda huko unarudi na mboga. Eh? Kwani vipi?
Hizi tuhuma nazosikia ni za kweli ama?
Tuhuma za nini tena?
Yaani kiukweli moyo unaniuma sana. Yaani unaniuma. Ni eti wewe mchawi?
Sisi sio wachawi wala mimi sio mchawi. Mimi wasi unajua kama mimi ni mganga, eh? Watu wakija na shida zao ndogo ndogo nawatibia. Sasa mimi mchawi mimi?
Ndio mimi najua hivyo, lakini wanasema eti wewe mchawi bibi.
Mimi hapa mchawi? Anaongea hivyo nani?
Mama Lameck.
Mama Lameki? Mama Lameki huyo huyo ninamjua mimi. Wifi yako. Mimi mchawi? Hivyo? Huyu mwanamke mzima kweli huyu?
Mimi nimeenda sielewi. Mtu atoke huko aongee kama hivyo nimwambie mtu mzima au vipi? Mimi nataka tu nifafanulie, sisi familia yetu ni ya kichawi au ni familia yetu ya kivipi?
Sio wachawi sisi. Sisi sio wachawi. Kama yeye ndio kaongea, sisi wachawi. Subiri. Na mwende huko huko.
Sasa nasubiri nini? Hujanipa?
Na mwende huko huko. Kwani mimi namuogopa yeye? Yeye nani? Nimekwambia namwendea huko huko. Mimi simuogopi.
Sasa unaenda kufanya nini sasa?
Subiri.
Oh, bibi vipi? Mimi hajanipa majibu yoyote, ananiambia anaenda huko. Sasa anaenda kufanya nini?
Wewe Mama Lameck, umetoka kuongea nini na mjukuu wangu? Eh?
Kuna kitu ambacho hukijui? Kuna kigeni kwako?
Kwa maana hiyo mimi mchawi, si ndio?
Unaniuliza? Huna majibu? Hujijui kama wewe ni mchawi?
Mimi mchawi eh?
Na sio wewe tu. Familia nzima nyie ni wachawi.
Eh.
Ehe. Kwani hujijui?
Umenishuhudia lini mimi naroga?
Wote nyie wachawi.
Eti eh?
Ehe.
Sisi wachawi eh?
Ndio. Wewe ni mchawi. Mwanangu jana kaanguka hapa uwanjani hapa. Kaanguka. Hajiwezi. Mume wangu kamleta kule, mtoto anarudi baadaye. Mzima. Sio wewe uliyemleta. Mtoto akiwa mzima.
Mimi mchawi? Mimi hapa? Huyo mwanamume wako nimemlea mimi hapa mpaka alipofikia kuja kukuoa wewe. Alafu wewe uniambie mimi mchawi nini?
Hivi unajua kama mimi sikuogopi?
Uniogopi nini?
Sikuogopi wewe wala huyo mjukuu wako mwingine, hiyo familia yenu yote inavyoongoza kwa uchawi vibwengebwenge, mimi siviogopi.
Eti eh?
Siwaogopi na amnitishi kwa lolote. Simajikuta nyewe wachawi, nyewe magwiji, mimi amnitishi.
Eh?
Siwaogopi.
Eh?
Namuogopa Mungu peke yake. Huyu mmoja Mungu, sio wewe.
Huyo Mungu muogope, unamuona yeye?
Simuoni ila namuamini. Kumbe
Alafu wewe sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mchawi. Eh? Mimi si mchawi eh? Sasa ndio nakuonyesha live kama mimi ndio mchawi. Shenzi mkubwa eh. Kulikoni?
Afadhali nimekuona. Mbona hivyo?
Kuna mtu ameniuzi huko. Eh. Nauona mchanga huko? Eh, nataka nimuonyeshe kazi. Ajue kwamba mimi nani.
Haya, tuachane na hayo. Mimi nimekuja kwako kuomba jambo hili moja.
Jambo gani tena?
Naomba unisaidie kuongea na mkuu. Kale katoto changu cha kwanza cha mwisho kale nimekatoa. Sasa huyu wa pili unaona kama amefanya haraka sana kuniambia nimtoe jamani. Kweli?
Sio mapema. Sio mapema.
Mimi naona kwangu mimi mkuu kama kafanya haraka sana. Angenipa angalau kwa muda muda. Kapo tuliko ndo kwanza bado chembangi sababu yeye sasa nataka none none kidogo.
Si unaona mimi wanangu wote nimewatoa. Sasa hivi hapa hata wakiniambia mtoe mjukuu mimi niko tayari. Kwa sababu najua muda kidogo Hatujala sisi vile vya kunona. Chako changu, changu chako, tule tufurahi, au vipi?
Sawa mama, kwani mimi nimekataa? Ila mimi nachokitaka tusubiri subiri kidogo, tuvute vute muda, sio kwa sasa hivi, bado mapema sana.
Hata sio kembamba kile kanatosha, kale kanatosha.
Haya sawa, mimi sina jinsi.
Ne we ufurahi kula vinono vinono.
Nafurahia.
Haya, sawa. Haya. Mama Lamek, Mama Lamek, Mama Lamek, Mama Lamek. Lamek, Mama Lamek. Safi sana.
Ha, bibi.
Kimya. Si ulikuwa unajifanya wewe jeuri eh? Nitakuonyesha jeuri. Unachonga. Mimi mkubwa, mimi mkubwa, pumbavu. Sasa leo utaenda kunifanyia kazi yangu leo, umenielewa? Sogea, unaenda kunifanyia kazi yangu, unielewa? Shika hapa.
Balamek. Bibi kanilimisha. Huyu ni bibi. Naogopa. Mimi Nimechoka mama, nimechoka. Kila siku sisi tu.
Mke wangu, tunafahamu kila kitu ambacho kinachoendelea, na usisi kama mimi nayafurahia yote ambayo yanatokea. Naumia pia, sipendi vitu ambavyo tunafanyiwa katika familia yetu. Huyu bibi kuna kitu anakihitaji kutoka kwangu. Unafahamu fika ni jinsi gani ninapokujali. Naomba tuingie ndani. Nuka.
Sam.
Semi. Ni macho yangu au yananidanganya? Ulikuwa wapi siku zote? Naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba tutoke hapa tukazungumze sehemu nyingine na si hapa.
Kwenye basi nyumbani.
Tafadhali naomba nielewe. Nitakwambia tukifika huko. Hii sio sehemu salama. Tukifika huko nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Sami.
Nisikilize Mima. Tafadhali nakuomba. Naomba unielewe. Nitakwambia kila kitu. Utanielewa nini namaanisha. Ila nakuomba tutoke hapa.
Kaka huyo. Oya bro. Bosi, ina maana mara hii kaka na bibi washakuwa marafiki? Amempa simu gani mpaka mimi namsalimia hataki kuitikia? Sio kweli.
Afadhali kaondoka. Balamek. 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 Ha! Umepatwa na nini? Mume wangu umepatwa na nini? Balamek. Balamek. Ongea na mimi tafadhali. Balamek. Balamek. Umepatwa na nini mume wangu? Bibi kakufanya nini? Balamek. Amekufanya nini bibi? Balamek. Mungu wangu, umepatwa na nini Balamek wangu? Mbona ulikuwa sawa? Nini hiki? Mungu wangu. Taishije mimi? Balamek. Bibi kakufanya nini? Jamani, bibi kafanya nini tena kwako? Mbona matatizo hayaniishi mimi? Mbona kila siku kwangu? Balamek. Juzi mwanangu, jana mimi, leo tena. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nimemkosea nini Mungu? Mungu, nimemkosea nini mimi? Nitaishije na mwanetu Balamek? Umepatwa na nini mume wangu? Balamek, ongea na mimi tafadhali. Mume wangu, ongea na mimi. Umepatwa na nini? Mbona ulikuwa sawa? Mbona ulikuwa sawa mume wangu? Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mume wangu. Balamek. Balamek. Niangalie mimi mkeo. Mimi hapa Balamek. Ni mimi. Ni mimi Mungu. Niangalie.
Mbona hutaki kuniambia chochote? Hebu twende.
Twende, nitakwambia. Wala usijali.
Mimi hata sielewi, yaani wewe hutaki kuniambia chochote, pale ni nyumbani, alafu mimi nakuuliza hutaki kunijibu chochote, unaniambia tu twende. Mimi niambie tu ukweli.
Mima, hebu acha haraka. Nimekwambia nitakwambia kila kitu, wala usijali.
Niambie, niko tayari kukusikia.
Nisikilize Mima. Nyumbani kwetu kuna matatizo makubwa sana. Na ndio maana naona nimekutoa nimekuleta huku ili tuweze kuzungumza. Kwa hiyo hacha haraka. Muda ukifika nitakueleza kila kitu. Tafadhali naomba unielewe.
Sawa, kuna matatizo makubwa. Na yule mwanamke mweupe pale ndani ni nani yako?
Shoga yangu, kazi nimeiona.
Umeiona eh?
Yaani kwa vile ulivyomfanya, hawezi kukataa.
Umeona eh?
Hawezi kukataa kabisa.
Nakwambiaje, mimi ndo gwiji la magwiji. Hawezi kukataa yule, si unaona? Na ndio maana nakwambia nimchague mtoto wa kiume, na yule ndio aliochaguliwa.
Kweli kabisa.
Umeona eh? Sasa leo usiku uje tuifanye ile kazi, tumkabidhi yule.
Na achaje kuja? Mimi tena na vile vitu ninavyovipendaga.
Umeona eh? Yeah. Umeona eh?
Bora kazi ya nani?
Yule ni dada yangu.
Sasa kama ni dada yako umeshindwa kunitambulisha kwa wifi yangu?
Na ndio maana nimekwambia acha haraka. Muda ukifika nitakwambia kila kitu. Sawa? Okay. Na mbona ulikuwa hupatikani?
Sam, usione hivi. Hata hizi nguo sijabadilisha. Jua langu, mvua yangu, usiku yangu, mchana ya kwangu, yote kwa ajili ya kukutafuta wewe. Nimezunguka sehemu zote, na kama sio yule bibi muuza vitumbua na isi yule anaika pale juu yule ndo kanileta hadi nyumbani. Kama sio mimi nisingekuona.
Mima, hata kama siku zote hizo ndio ukae kimya, eh? Ungenitafuta hata kwa message basi. Wewe uko unajua kiasi gani mimi nakupenda wewe. Na unajua fika ukaribu wetu jinsi ambavyo ulivyokuwa.
Niliacha kila kitu. Kila kitu niliacha. Na ndio maana nimerudi kukutafuta.
Sawa. Mimi nashukuru umerudi. Na ni mzima. Unajua tutaenjoy, si ndio? Sawa. Twenzetu.
Bibi. Hivi bibi, naongea na wewe tangu ndani unashindwa kunijibu. Hebu naomba uniambie, kakangu umemfanya kitu gani?
Ina maana wewe umeona mimi nimemfanya nini? Eh?
Bibi, ile hali sio ya kawaida. Yaani yule ni unyama na ni ukatili ambao uliopitiliza. Tena ni uzambiki unajua. Na ukumbuke yule mume wa mtu ana familia na anategemewa pia. Umemweka katika hali ile, wale wanaishije pale nyumbani?
Sikiliza nikwambie, kakaako kawa mjeuri, kakaako ni mbishi. Ndio maana nimemfanya vile, nataka nimkabidhi mikoba.
Yaani bibi, kumbe vyote unavyomfanyia kwa ajili ya kukabidhi mikoba. Aya, naiomba hiyo mikoba nikabidhi mimi. Tena iweke hapa sasa hivi, naitaka hiyo mikoba.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wa kike. Aliochaguliwa ni yule mtoto wa kiume. Sikiliza nikwambie, yule ndio mtoto wa kiume wa kumkabidhi mikoba. Kwani wewe mimi sijakuona? Mimi wewe sijakuona?